Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushirika hasa wa watakatifu. So ushirika nitarejelea tena, huwa ni wa watakatifu wale waliookoka. Na tuangalie sana, na mimi pia niangalie sana moyo wangu katika uovu ambao Mungu anaueleza. Acha tusome Kutoka 20, Kutoka 20, waweza soma Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Kitabu ni cha Kutoka 20 mstari wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, 2. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Yeah, mpaka hapo ni sawa. So waweza ona moja ni Mungu anasema. Ni Mungu anasema. So kabla Mungu aandike katika vibao vya mawe, Mungu aliongea. So ni Mungu anaongea. Tuangalia kuabudu sanamu. Kuabudu sanamu ni Mungu aliongea. So si nisiwe na hii mind ni kwamba zile ni vile ni vitu viliandikwa kwa vibao alafu vikapitwa na wakati. Yafaa nichukue hii ni sauti ya Mungu, niweke ndani ya moyo wangu, ni sauti ya Mungu ananiambia nisiwe na miungu mengine. Hizi amri mbili za kwanza tutaziangalia. Ni sauti ya Mungu, ni Mungu anaongea. Ni Mungu aliongea kutoka mbinguni. So hii amri mbili za kwanza, ya kwanza ni usiwe, verse 3,
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
soma verse 4,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Verse 5.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ya, mpaka hapo ni sawa. Ni Mungu anaongea. Hizi amri mbili, amri ya kwanza ni usiwe na miungu mingine ila yeye. So amri ya pili ni imeshikana na verse 4 na verse 5 kwamba usifanye sanamu ya kuchongwa na usiinamie. So usifanye sanamu ya kuchongwa na usiinamie. Hiyo ni amri moja. So amri ya kwanza ni usiwe na Mungu mwingine. Mungu anaongea, usiwe na Mungu mwingine. Amri ya pili ni usifanye sanamu ya kuchongwa na usiinamie. Acha tusome mstari wa 22.
Kutoka 20 mstari wa 22. Bwana akamwambia Musa, mwambie wana Israeli hivi, nyinyi wenyewe muone ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni.
Yeah, Mungu anamwambia Musa amenena na Waisraeli kutoka mbinguni. Ni Mungu akiwa mbinguni aliongea chini. So nisiwe na haraka kufikiria ziliandikwa tu katika vibao. Niwe na haraka kujua ni Mungu aliongea kutoka mbinguni. Mungu akamwonya mwanadamu asiwe na Mungu mwingine, asifanye sanamu ya kuchongwa na asiinamie. Hizi amri mbili. Wapendwa, kwa uwezo wa Mungu mimi na wewe tumekuwa tukihubiri hatuinamii sanamu ya Maria. Na nahubiria watu kweli wasiinamie sanamu ya Maria. Umekuwa ukihubiri, nimekuwa nikihubiri kwamba nisifa tumikie kazi yangu kama sanamu. Hata wengine ambia pumzikeni kweni na Sabato. Lakini kuna kitu ambacho inafaa uone ambacho huenda hujawahi kuona, venye mimi nilikuwa sijawahi kuona. Angalia mstari wa 23.
Kutoka 20 mstari wa 23, msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
Yeah. Miungu ya fedha na miungu ya dhahabu. Mungu anaregelea. Amesema hapo mstari wa 3, 23, akasema 24 na akasema 25. Mungu anaona hapana, ino amri anairegelea tena. So ino amri ya kwanza na ya pili Mungu aliiregelea tena. Kwa nini ameiregelea tena? Ukiona Mungu anasisitiza kitu, hicho kitu kina uzito. Ina maana subconsciously inamaanisha hata bila dhamira yako kujua, utajipata unaabudu hii miungu ya sanamu. Utajipata unaabudu silver, utajipata unaabudu dhahabu. Utajipata vipi unaabudu silver ama dhahabu? Utajipata hivi. Shida zikija, mtoto ni mgonjwa sahihi, nafikiria pesa. Haya, mtoto anakuwa sahihi, anafanze shule, nafikiria nini? Pesa. Kazi sahihi, ni msimu wa mvua, haiendi vizuri, nafikiria nini? Pesa. Rent iko hapa, nafikiria nini? Pesa. Mzazi kule kuna hali imetokea, ananiambia nimtumie nini? Pesa. Mali ibada mnafanya sawa, huyu yuko na shida, huyu yuko na shida. Mchungaji anaanza kufikiria nini? Pesa. Huyu ana kazi, harusi inataka kuja, watu wanafikiria nini? Pesa. Katika haya yote ambayo yanatokea katika utaratibu wote, utajipata maombi yako mingi ni Mungu nipatie fedha. So maombi yako mingi itakuwa Mungu ni finance, Mungu pesa, Mungu pesa, Mungu pesa. Na moment unaona maombi yako mingi yamekuwa katika fedha, ujue tayari katika moyo umesimamisha sanamu ambayo ni pesa. Maombi yakiwa mingi pesa, pesa, fedha, fedha, fedha. Discern, yani pambanua. Rudisha tu moyo wako polepole uangalie, hapa kuna kitu ambacho nakiomba. Nakiomba sana, na kitu ambacho unaomba sana inamaanisha ukilala nini nitakuwa nafikiria? Kwa sababu mahitaji yamekuwa mingi, so hitaji la fedha litakuwa jingi kiasi kwamba itakuwa unakosa hata raha, itakuwa unakosa amani, itakuwa unakosa usingizi. Fedha polepole itakuwa imeteka nyara fikra. Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine, usifanye sanamu ya kuchongwa ya fedha na dhahabu. Hii inafanyika kwa mtu yote yule, hata yule ameokoka, hata yule ameokoka inafanyika. Wenye dhambi inafanyika automatically, mwenye dhambi tu anaabudu sanamu. So ili somo sana ni kuzingatia mimi na wewe, nisipate moyo wangu umeshift, umeondoka, na nikapata sasa maombi yangu mingi ni Mungu nisaidie katika pesa. Mahitaji yatainuka Morris, mahitaji yatainuka Anasam, yatainuka, kila hitaji litainuka. Lakini angalia moyo wako, linda moyo wako na nilinde moyo wangu, kwa sababu nitakapokuwa nafikiria sana, automatically kufikiria sana kuhusiana na pesa, hata ndoto zingine itakuwa unaota tu hivi, itakuwa unaota pesa, kwa sababu kile ambacho kinaendelea katika siku hizi, shughuli zote za siku, ukilala huwa zina reflect, zinakuja. So pole pole utajipata una Mungu ambaye anaitwa fedha, na utajua, hautajua, utaona kama ni kitu tu cha kawaida. Utaona ni kitu cha kawaida mtu kuomba kila wakati kwa sababu ya fedha, mtu kuwa tu na mahitaji tu ya na kufikiria kitu cha msingi sana ni fedha. Utaulizwa waendeleaje? Nasema niko vizuri, lakini shida yangu kubwa ni pesa. Moment ukianza kuongea hivi, jua tu kabisa umeinamisha sanamu ambayo hujui. Subconsciously, yani bila fikra zako, bila kupanga, utajipata tayari uko na sanamu ambayo inaitwa fedha. Na waweza ishi hapa miaka yako yote na ukafa kama mimi sikuabudu sanamu, lakini ukisimama mbele ya Mungu atakwambia first priority, nini ilikuwa inakula kichwa yako, nini ilikuwa inakunyima raha, nini ilikuwa inakusumbua? Fedha. Then fedha inakuwa Mungu. Marko, hatuko mbali kumaliza. Marko 12:29.
Marko Mtakatifu 12 mstari wa 29, neno la Bwana laeleza hivi: Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
30.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Yeah, ya Kimombo inasema, and thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength. This is the first commandment. First commandment ni hii. Amri ya kwanza kabisa ni umpende Bwana Mungu wako with all your heart, moyo, with all your soul, nafsi, with all thy mind. Angalia hapa kwa heart. Yesu anasema amri ya kwanza ni umpende Mungu na moyo wako wote. Mahitaji mingi yakija, mahitaji yakija kwako kwangu, mahitaji yakija, kitu ambacho itakuwa kimejaza moyo wako ni pesa, ni shilingi, ni noti. Mahitaji yamekuja, rent, wazazi, skuli, watoto, mke, mahari. Mahitaji yamekuja, kazi haiendi vizuri. Mahitaji yamefanya nini? Yamekuja. Huduma, ministry inainuka na kila mwezi pesa inahitajika. Sasa vyombo vinahitajika, hizi safari zinahitajika, vitu vinakuwa vingi kiasi ya kwamba kanisa sasa hitaji ambalo linateka nyara fikra ama ina preoccupy mind inakuwa pesa. Kitu ambacho kina preoccupy, yani kinajaza moyo, inakuwa pesa. Kitu ambacho sasa kinajaza nafsi inakuwa pesa. Nashindwa nikishinda kama hii milioni 50 sasa itakuwaje? Hizi shida zangu. Kitu ambacho kime preoccupy, kimejaza moyo wako, akili yako na akili yangu na nguvu zangu ni pesa. Then mwisho wa siku umeteleza kitambo sana. Kama mtakatifu nimeteleza, moyo wangu umedrift, umeshuka, umeenda. Hii tu ni neema ya Mungu mpendwa, akuonyeshe kwamba mpendwa, moyo wako hauko sawa. Wewe unasema watu wasiabudu sanamu kweli, lakini wewe tayari uko na sanamu subconsciously unaiabudu, lakini haujui, bila kufikiria, bila kupangia. Nitajuaje? Moyo wako ukijaa, mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote. Fedha ikiwa imejaza moyo wangu, nahitaji pesa, nahitaji pesa, nahitaji pesa, jamani pesa, jamani pesa, Mungu nisaidie na pesa, Mungu pesa, Mungu pesa, Mungu pesa. Tayari nafsi imejaa pesa, moyo umejaa pesa, akili imejaa pesa, nguvu zimejaa tu fedha. Then tayari umekuwa na sanamu ambaye anaitwa fedha. Ina flow tu hivyo. Hii hautang'ang'ana kujua, sitang'ang'ana kujua. Weza soma Biblia miaka 1000, lakini kama Mungu hata kuonyesha kwamba moyo wako una drift, shida zitakuja, lakini yafaa ujue kudili na hizi shida zisifikie katika moyo wako mpaka uanze kuabudu sanamu ambayo inaitwa pesa. Haimaanishi shida zije, wacha zije, lakini kaa chini, omba, mwambie Mungu, niko na 1, niko na 2, niko na rent, niko na mtoto mgonjwa. Mungu nakuomba, sitaki fedha iwe sanamu, ipreoccupy hati yangu. Mungu nisaidie katika fedha. Amina. Hiyo imeisha. Endelea kuomba mambo mengine. So wapendwa, ni hivyo. Ukisikia mchungaji ameacha huduma wako hata katika soko hili, shida zimekuja, nini zimekuja, amesema acha huduma ikae. Jua alipatikana hapa, moyo wake ulidrift. Hata kwa watakatifu, hata kwa watakatifu ino iko, hata katika disciple wa Yesu Kristo. Hii ilisumbua disciple Judas. Judas alisumbuliwa. Judas alifikiria kumuuza Yesu apate pesa. Si Judas peke yake, Philip na Andrea wanaona umati mkubwa kabisa, wanaanza kuulizana itakuwaje? Hii mikate itatosha. Wanaanza kupiga hesabu kwa fikra zao, wanasema Yesu, hata mshahara sijui wa mwaka mzima haiwezi tosha kulisha watu kama hawa. Pole pole inanasa maindi yako, unajipata kitu ambacho unaangalia tu ni pesa, kitu ambacho unahitaji tu ni pesa. Hata ukisoma neno, ukiomba, haupati ile freedom, ile joy, ule ushirika na Mungu. Wahisi niko huru, hauhisi hivyo. Wacha mahitaji uyasukume tu kwa Mungu, lakini isitake nafasi katika moyo wako.
So hivi ndio watu wanaabudu sanamu. Hivi ndio Mungu anatuonyesha haifai mioyo yetu ishuke, idrift katika fedha. Yesu anawaambia tuwe content. Tukimalizia na Mathayo hauna, yani hauna mimi sina sababu eti shida zimekuja nyingi nianze kukaa na kuzifikiria. Huna sababu, pesa itakuwa sanamu, itaingia na utajua imeingiaje. Ya, sasa tufanye nini? Mathayo 6, weza anza Mathayo 6, weza anza 30,
Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 30. Basi ikiwa Mungu huyavika hivyo majani ya bondeni.
weza anza 28, 28 ni sawa.
28. Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 28. Na mavazi ya nini ya kusumbu, na mavazi ya nini ya kuyasumbuja, na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Kia ama
Fikirieni maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
ya Yesu anatoa mfano kuhusiana na mavazi. Mavazi. Anasema ziko nyasi hazifanyi chochote na Mungu anazipatia mavazi, maua yanakuwa very smart kiasi ya kwamba watu wanakuja wanachuna, wanapelekea wake zao, waume zao maua, wanawekewa katika jeneza, na haya maua hayafanyi kazi, hayafikirii. So Yesu anaangalia mwanadamu na anaangalia jinsi mwanadamu anafaa ishi. Mimi nafaa niishi nikimtegemea Mungu. Nikianza kufikiria kuhusiana na mavazi, nikianza kufikiria na hizi cares za kila siku, upende nisipende, utake usitake, fedha itakuwa Mungu. Maanake suluhisho ya kusolve itakuwa tu ni fedha, na nitaanza kufikiria fedha na nitakosa amani, nitakosa furaha. So naweza angalia pia aliongea kuhusiana na ndege. Ukiangalia 26,
Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 26. Angalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Nyinyi je, si bora kupita hao?
yeah. Yesu anatoa mfano na ndege, ndege wa angani. So ili hii sanamu ambayo inaitwa pesa isiteke moyo wangu, Yesu ananipa suluhisho. Ananiambia nikianza kuwa na mawazo kama ya kila siku, niangalie ndege. Niangalie huyu ndege nani anamlisha? Ni Mungu. So kama Mungu analisha huyu ndege, mimi naamini kwamba Mungu atanilisha. Alafu sasa hii sanamu ambayo inaitwa fedha itakuwa yaikwa mbali, lakini nisipoona venye Yesu anataka nione, nipende nisipende, upende usitake, utakuwa na sanamu ambayo inaitwa fedha. Utakuwa na sanamu ambayo inaitwa fedha, kwa sababu fedha itajaza moyo wako, akili yako, nafsi yangu na nguvu zangu. Kukimbia hiyo, niangalie ndege, niangalie maua. Weza angalia 25,
Mstari wa 25.
Mathayo 6:25.
Mathayo 6:25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi?
Yeah, hii ndio inafukuza huu sanamu ambaye inaitwa pesa. Huu sanamu ambaye inaitwa silver, ili asiteke moyo wangu na moyo wako, lazima niweke imani yangu kwa hili neno ambalo Yesu Kristo ananiambia na anakwambia. Ya, saa zingine watu tunakosa furaha kabisa, tunakosa amani, ni kama inakuwa tofauti kabisa, lakini kitu ambacho kinakukosesha amani ni nini? Ni nafsi yangu sijaona utukufu wa Mungu, hiyo ni amina.
Ni nafsi haziokolewi na naendelea kuhubiri, hiyo ni amina, yafaa nikose imani. Ni utukufu wa Mungu, sisongei utukufu hadi utukufu. Ni amri za Mungu. Nimesoma kitabu ambacho sijafunuliwa, naanza kuhuzunika, Mungu nifunulie kama vile Danieli. Lakini kama ni kitu kingine ambacho ni tofauti, fedha, venye nitakaa, venye nitaishi, venye nitakula. Yesu anasema huyu tayari ameanza kuteleza, yuko na sanamu ambaye inaitwa fedha subconsciously. Mahitaji yatakuja, lakini yafaa nijue kukaa naye mahitaji, ili huyu sanamu ambaye anaitwa fedha asiteke moyo wako, nafsi yako, akili yako na hata zangu vile vile. Soma 27.
Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 27. Maandiko matakatifu yanaelezea hivi: ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja?
Kia Yesu anasema nikianza kujisumbua katika kufikiria, siwezi ongeza hata kidogo, hawezi kuongeza hata kidogo. So kwa nini nifikirie na nafaa niombe? So nisichukue muda kufikiria hii itaendaje, hii itaenda vipi. Omba, chukua muda mwingi kuomba, mimi na wewe vile vile. Mimi nizidi kupata toba, wewe pia uzidi kupata toba. Watakatifu hawafai kusumbuliwa na mahitaji. Atakwambia nina hii, nina hii, nina hii, nina hii, nina ile. Nimeomba lakini, so namwachia Bwana. Basi alafu ni story nyingine. Fedha sitawale nafsi yako, asitawale nafsi yangu. Hiyo ni sanamu chukizo sana. Utapata uendelei katika chochote ile, katika kiroho uendelee na hutawahi kuendelea kwa sababu uko na sanamu hapa tayari. Licha kwa itakuwa naambia watu usiabudu sanamu, lakini mimi tayari niko na sanamu ambayo inaitwa fedha na sijajua. Manake amejaza moyo wako, amejaza moyo wangu, amejaza fikra zako na zangu, na tumezipenda kwa sababu kile ambacho kimejaa katika moyo ndio unakipenda. Kama si Mungu basi unakuwa ni sanamu ya fedha. Mstari wa 31
Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini?
mpaka hapa. Kweli haya maneno ni Yesu anasema. Je, vile vile ulivyoamini Yesu amekuosha akakutakasa, ukalipokea hilo, akasema imekwisha, na sote tunaimba imekwisha. Hili usifikirie utakula nini, usifikirie utakunywa nini, usifikirie utavaa nini. Hili pia mimi naye afaa tuseme amen na lifanye kazi. Yaani vile vile nimeamini msamaha wa dhambi, yafaa niamini hilo vile vile. Alafu sanamu anaitwa fedha hata tawala tena moyo wako wala wangu. Vile vile fedha nisizifikirie. Nisifikirie mavazi, nisifikirie kula. Nimuombe Mungu na nifanye kazi. Haimaanishi nikae tu nisifanye kazi, hapana. Asiyefanya kazi asile. Amelaniwa yule ambaye hafanyi kazi. Mungu anabariki mikono inayofanya kazi. Lakini ninapofanya kazi, hii sanamu inaitwa fedha isiteke nyara moyo wangu na isiteke nyara moyo wako. Waweza soma 32.
Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta.
Ya hayo yote ni mataifa wanayatafuta. So waweza pata mtakatifu. Mtakatifu atakapoanza kusumbuliwa na kula nini, ninywe nini, nivae nini. Mtakatifu akianza kusumbuliwa hivi, amerudi katika ile mind, amerudi katika matapiko, yale matapiko ya kwanza aliyokuwa. Watu wa mataifa ni wale hawajaokolewa. So mtu akiwa ni mtakatifu ama hata mwenye dhambi ambaye analetwa kwa wokovu, afai afungwe na haya. Nitakula nini, nitavaa nini, nitakunywa nini, rent nitalipa vipi, hii nitafanya vipi? Mradi Mungu amekupatia kazi, kuwa mwaminifu katika hiyo kazi. Omba Mungu katika mahitaji hayo, Mungu atatenda. Manake kuna mindset ya watu wa mataifa, Gentiles. Waweza kuwa umeokoka lakini una live na a Gentile mindset. Na hautaona utukufu wa Mungu ukiwa na mindset ya Gentiles. Nimeokoka, nimeoshwa, nimesulubiwa, nimekufa, mtu wa kale ameuawa, lakini bado naishi katika mawazo ya yule mtu wa kale. Siishi katika mawazo ya Yesu Kristo. Utajipata sanamu na iabudu ambao ni fedha. Tunaweza kumalizia 32 haijaisha.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote.
Baba yenu wa mbinguni anajua. Baba yetu wa mbinguni anajua. Nahitaji nikumbushwe. Hili si neno ambalo nitalisoma mwaka paka mwaka. Nahitaji nikumbushwe. Manake hapa katikati hizi zikienuka naweza kusahau kama mwanadamu, naweza kusahau kama mwanadamu. Ndio maana Mungu anataka akukumbushe, I renew your mind na your heart, kwamba yale mahitaji ambayo unahitaji Baba anafanya nini? Anajua. Na kama Baba anajua, basi fedha haifai kutawala moyo wako na moyo wangu, haifai kunisumbua. Kama inanisumbua basi inamaanisha sina imani ya kwamba Baba anajua yale ambayo nayahitaji. Isaya anasema kabla muombe Mungu tayari ashajibu. Lakini Mungu anakuambia omba, nisikie. Anataka asikie, asikie. Baba anayajua ile ambayo wahitaji, Mungu anajua. Amini hivyo. Hiyo tu ndio shida. Shida ni niko na kutokuamini. Ama uko na kutokuamini. Je, Mungu anajua mimi nahitaji rent? Mungu anajua nahitaji. Mungu anajua nahitaji school fees. Mungu anajua nahitaji. Mungu anasema yale ambayo unahitaji anayajua. Na hawezi kupatia jaribu ambalo ni kubwa zaidi ya lile ambalo huwezi lishinda. Kila jaribu anakupatia, ametengeza njia. So fedha haiwezi kutawala nafsi yangu, haiwezi kutawala nafsi yako, ila tu ukubalie na uipokee. 33 na 34, alafu tutamaliza.
Mathayo Mtakatifu 6:33 hadi 34. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ya Mungu anasema tafuteni nini? Tafuteni ufalme. Ufalme ni roho wake akiingia ndani yako kuna uzima wa milele. Ufalme ni ule ambao utashuka duniani, Yerusalemu mpya, paradiso, mahali Mungu anakaa, ni ufalme wake. Mungu anasema tafuta hiyo kwanza, Lydia. Tafuta hiyo kwanza. Alafu anasema pia haki yake. Haki ni matendo. Matendo ya haki ya Mungu. Mungu anakuambia tafuta matendo ya haki yake. Matendo ya haki yake. Tafuta paradiso, tafuta matendo masafi ya Mungu. Hizi mbili. Alafu mengine yote Mungu anasema utazidishiwa. Utazidishiwa. Nahitaji mume, Mungu anasema haki na ufalme. Utazidishiwa hii. Nahitaji rent, nahitaji school fees, nahitaji hii, nahitaji hii, nahitaji. Mungu anasema tafuta hizi kwanza, hizi mbili. Alafu haya mengine yote ambayo wahitaji Mungu anajua, atakupatia, atakuzidishia. Ya moyo wako kama umebeba mahitaji ambayo ni fedha, hata kufanya uinjilisti, hata kusoma, hata kufunga, hata kuomba, hata kuimba, hata kuandika vitabu, hata kufundisha, utakuwa bado ni kama utakuwa na vel kama block, ukuta hivi. Itakuwa nafanya, lakini kuna kama ukuta hapa. Hauta enjoy. Watu hawataguswa jinsi Mungu anataka waguse, kwa sababu yule ambaye anafaa atumike kuwagusa amewekewa veil. So mstari wa 34,
Mathayo 6:34. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
ya Yesu alimalizia hivyo akasema usisumbukie ya kesho. Wacha hiyo imani tafadhali. Usisumbukie ya kesho. Wacha hii mindset. Hii ndio njia tu ya kung'oa ama ya kuvunja, yes, ya kuvunja hii sanamu ambayo inaitwa fedha, ambayo imetawala nafsi yangu, imetawala nafsi yako subconsciously bila kujua. Imeteka moyo wako, imeteka mawazo yako, imeteka nguvu zako, imeteka nafsi yako. Njia ya kuvunja hilo sanamu ni haya yote ambayo Yesu Kristo ametuandikia katika Mathayo 6:25 ukishuka mpaka 34. Yesu anasema ya kesho yatajisumbukia yenyewe. Huyu ni mtu ambaye seti analala tu, analala, aendi kazini, analala, hafanyi shughuli, alafu ukimwambia ni aje, anakuambia ya kesho atafanya nini? Yatajisumbukia. Hiyo sivyo.
Huyu ni mtu ambaye anatimiza neno ambalo linasema mvivu asile, anatimiza neno ambalo Mungu anasema mwanadamu afanye kazi, alafu akiwa katika hiyo hali ya kuitimiza, mahitaji yanainuka ambao hana fedha kwa wakati huo, lakini ana imani kwamba Mungu alisema ya kesho atayashughulikia. So ni mtu ambaye anafanya kazi na akiwa na imani kwamba kile ambacho hajakipata Mungu yuko nacho, na kile ambacho pia amepewa anaamini Mungu amempatia. Ni mtu huyu. So kwa hayo, hiyo ndio sanamu ambayo naweza sema imekuwa ikitawala moyo wangu pole pole, na najua imetawala mioyo ya watu wengi kabisa. Hitaji la fedha, kufikiria hii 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 hii, hiyo tayari ni sanamu. Ni nani ambaye afikiri kuhusiana na fedha, mahitaji yakiporomoka hivi? Njia ni hiyo. Niache hitaji la kesho, Mungu alishughulikie. Tuamini, tuombe. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante kwa ushirika wa Africa Repent Bwana. Asante Bwana kwa sababu umependezwa kutuosha na neno lako na kutukumbusha kuhusiana na sanamu ambaye Bwana polepole anaweza ingia ndani ya mioyo yetu na bila hata kutambua, bila hata kufikiria, tukajipata tunaabudu sanamu ambaye ni fedha na hata dhahabu, ambao tunakuwa chukizo mbele zako Bwana. Mungu, mahitaji yanapoporomoka Bwana, tusaidie tuweze kujua Mathayo 6:25 mpaka 34 ili iweze kulinda moyo wetu, ili tusijipate Bwana tunafikiria fedha katika mawazo yetu, akili zetu, nguvu zetu na hata nafsi yetu Bwana. Mungu, tunakuachia wewe Bwana, nenda ukatuosha na ukatusafishe kutokana na sanamu hii na ukazivunje Bwana, ili Bwana tupate kujua tunapopata mahitaji, yanapoporomoka Bwana, yanapotiririka katika maisha yetu Bwana, tuinue mikono tuseme, Mungu unajua mahitaji yetu na tunakuomba utusaidie. Nenda ukabariki kazi ya mikono yetu Bwana, nenda ukabariki Bwana biashara zetu, nenda ukabariki Bwana mali tumeajiriwa, nenda ukabariki familia zetu, nenda ukatuongoze na ukabariki nafsi zetu na neno lako, na utubariki na kukumbuka ahadi zako na kila ambacho umetuamuru. Asante Bwana kwa maana uliongea kutoka mbinguni ukimuonya mwanadamu mara ya kwanza na hata mara ya pili katika chapter 1 Bwana, kwamba asiabudu sanamu, asiabudu miungu, asiinamie. Mungu, asante kwa sababu kupitia neno lako umevunja sanamu hizi za fedha ndani ya mioyo yetu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukiamini. Amen. Asante.